Waaminifu wa Bwana wetu Yesu Kristo wakionyesha hisia na furaha zao kubwa kwa tendo hili kubwa la ajabu la Mungu kumfufua mwanawe Yesu kutoka katika wafu, tukio ambalo kweli ni la ajabu, lakini pia ni la furaha kubwa sana. Tunaona askari alimchoma Yesu ubavuni, na lengo la kumchoma ubavuni lilikuwa ni kujua kweli amekufa, kwa sababu ilikuwa ni kawaida ya Wayahudi inapofika Sabato, miili ambayo iko pale imeangikwa lazima kuvunja miguu yao kama wakiwa bado hawajakufa. Lakini alipokwenda pale alimkuta Yesu amekufa kweli, na mkuki ubavuni mwake ulitoka maji na damu kuthibitisha kwamba kweli alikuwa amekufa. Serikali ilikubaliana kwamba kwa kweli mwili wa Yesu ulikuwa ni wa mtu aliyekufa na walikubali azikwe. Lakini leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya shangwe. Kanisa leo lina nyemo, lina nyemo kwa sababu Yesu hayuko tena kaburini, amefufuka. Furaha hii ni kubwa, na furaha hii inapaswa kuunganishwa na furaha ile ile waliokuwa nayo wanafunzi wa Yesu baada ya kuhakikisha kwamba kweli Yesu alikuwa amefufuka. Kufufuka kwa Yesu ni furaha kwa sababu ni ushindi mkubwa dhidi ya maadui wa msalaba wa Yesu. Wako maadui wa msalaba wa Yesu tangu enzi hizo, na maadui wa msalaba wa Yesu wako mpaka hivi leo. Tunapotangaza habari za kufufuka kwa Yesu, tunatangaza habari za ushindi, na ni ushindi mkubwa sana kwa maadui wa Yesu. Mashahidi wa kwanza walioshuhudia tukio la Yesu kufufuka walikuwa ni walinzi. Ile kaburi liliwekwa katika ulinzi mkubwa sana, lakini ilipofika usiku kulitokea tetemeko, kulitokea kashikashi. Ilikuwa sio mchezo. Walinzi na ujasiri wao waliogopa na kutetemeka sana, walipatwa na hofu. Zilikuwa ni nguvu kubwa za Mungu zilizoshuka kulitikisa kaburi na kumfufua Yesu. Wakina mama tulivyosoma katika Injili walitoka asubuhi na mapema sana, na lengo lao lilikuwa ni kwenda kumpaka manukato, kwenda kumpaka mafuta mwili wa Yesu. Wanawake hawa walilikuta kaburi lile likiwa wazi. Jiwe lilikuwa kubwa zito mno, limewekwa katika kaburi lile, lakini lilikuwa limefunguka kutokana na ule mtikisiko, na wanawake wakashuhudia wamelikuta kaburi likiwa wazi.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza, walikwenda kaburini, hawakuona mwili wa Yesu. Walifadhaika sana, waliingiwa na hofu. Malaika akawaambia, mwamtafuta aliye hai.
Mashahidi wengine walikuwa ni baadhi ya wanafunzi wa Yesu ambao walipata habari kutoka kwa wale kina mama, wakakimbia upesi, Petro na wengine, kwenda kuliona kaburi. Na Petro aliingia mpaka ndani ya kaburi, akaona kaburi liko wazi na mwili wa Yesu haukuwepo pale. Hakika Yesu alikuwa amefufuka. Mashahidi wengine wengi wengi, makundi makundi, waliomuona Yesu baada ya kufufuka kwake wanashuhudia kwamba Yesu hakika alikuwa amefufuka. Kufufuka ni jambo kubwa sana, kwa vile ni kiashiria kinachoonyesha kwamba sadaka ya Yesu ya damu aliyoitoa pale msalabani imepata kibali kwa Baba, imepata kibali kwa Mungu. Na sasa kwa damu ya Yesu dhambi za watu wanaomkimbilia Yesu zinaondolewa, ikiashiria kwamba mauti imeshindwa, imeshindwa, kaburi imeshindwa kumzuia mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Na ingewezaje kumzuia Bwana wa uzima, Bwana wa ufufuo na uzima? Yesu anajidhihirisha, maneno yake.
Ni kweli kwamba yeye ana mamlaka na uzima na uhai, na anaweza kuwapa watu uzima na anaweza kuwafufua watu. Furaha hii ambayo tunayo leo ndiyo furaha ile ambayo ilikuwa kwa wanafunzi wa Yesu Kristo baada ya kumwona kuhakikisha kwamba Bwana wao amefufuka. Furaha hii inapaswa kuendelea katika maisha yetu. Ndugu zangu, tuna haki tufurahi, tuna haki tushangilie, na kushangilia kwetu tusiache kumshangilia Yesu, daima tuendelee kumshangilia kwa sababu kufufuka kwake kuna faida nyingi sana katika maisha yetu kimwili na kiroho. Tumefaidika sana, tumenufaika sana na tukio hili la Bwana wetu Yesu Kristo kufufuka. Na ndiyo maana asitokee mtu kutuzuia furaha yetu, kushangilia kwetu, kwa sababu tumetendewa makubwa ya ajabu kwa tendo la kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nimesema la kwanza, kufufuka kunaonyesha kwamba Mungu amekubali sadaka aliyoitoa ya damu. Hivyo damu ya Yesu sasa ina mamlaka kuondoa dhambi. Haleluya!